Kutengana, mtengane kwa wema. Je, umekubali kumuoa? Itika naam, nimekubali kumuoa. Nani? Ehe, kwa mahari tuliyokubaliana, nitaishi naye kwa wema, na ikitokezea kutengana naye, kutengana naye kwa wema. Nimekuozesha, sema nimemuoa. Al-Fatiha.
Amin. Bismillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mabwana, hapa jambo letu limepita, lakini kabla ya kumpa ruhusa ya kwenda kumpa mkono bana mke wake, jambo moja tu, neno moja tu kwako bwana harusi. Mwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Lakini pia aliwahi kuongea Mtume Muhammad kuambia vijana, ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, vijana mwenye uwezo wa kuoa basi aoe. Na nimeona vijana wengi hapa tuko, ni vyema tukaambiana na tukaelezana. Kijana wewe, kwanza jambo ulilofanya hili ni jambo muhimu ambalo mitume yote wamelifanya. Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kulikuwa na mitume mingi sana, ikiwemo Nabiullahi Ibrahim, Nabiullahi Nuhu, Nabiullahi Zakaria, Nabiullahi Yahya, manabii wengi. Na kila nabii Allah subhanahu alimfanya, alimuozesha, yani alikuwa na mke na alikuwa na watoto. Kwa hiyo jambo la wewe ulilofanya ni katika sunna za manabii ambao umelifanya jambo la kuoa, akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahamasisha sana watu waoe, akasema ya ma'shara shababi, vijana anayeweza kuoa na aoe. Kwa hiyo huyu ndugu yangu umeweza kuoa, alhamdulillah, umeuacha ule bwana ubachela. Na kama ubachela umeuacha, basi acha yote. Acha yote, kwa maana ya kwamba sasa hivi wewe ujue nyumbani kwako una dhima, una masuhulia, una jukumu la kumlea mtoto wa watu.